Hapana. Kama vile inavyoonekana. Nawezaje pigwa vita hivi? Hapana. Nimekiona kiumbe ambacho kimevaa manguo za white na mavitambaa za white.
Wewe kijana, umekuwa mwoga namna gani kijana?
Hapana. Hapana mababu.
Wewe mpumbavu sana.
Usiongee hivyo mababu. Hapana.
Unakimbizwa vipi?
Mimi hata siamini nini ambacho kimeniweza kunipiga.
Yetu inaisha nguvu. Itabidi ufanye jambo nami nimekuacha mpumbavu.
Yaani nakipiga hata na mafimbo.
Kwenda huko.
Na kiski. Hapana, itabidi niite usaidizi. Viumbe viwili peke yangu. Viumbe viwili mababu.
Hauna muda kijana.
Siku ya leo ningekufa.
Master, una muda.
Nimenusurika na miguu yangu.
Nazidi kukasirika.
Hata kama sisi ni wachawi, vita vya leo vimekuwa vikali sana.
Unatuaibisha kijana.
Hapana. Itabidi niite usaidizi wangu.
Hicho ni kinini unachokitumia?
Hichi ni kidude.
Na siku hizi uchawi ni mingi. Hicho ni kinini? Sijui.
Nimekitoa katika nguvu zetu.
Na ndivyo tunakupenda.
Imenibidi nikitoa.
Kitakusaidia nini hicho kikitu hicho?
Usizungumze mababu. Siku ya leo nimepigwa vita.
Basi acha kikusaidie. Na siku hizi mna teknolojia kichawi wachawi wenyewe. Hata wachawi mko na vitu vya haraka haraka.
Na kwani sioni vizuri?
Inaitwa aje hiyo?
Inaitwa rununu. Sijui ni rununu.
Kitambo tulikuwa tunatumia kioo.
Ai, nambari ya kwanza ni mteja. Haiwezekani. Halo. Mko wapi? Hapana, itabidi mje mnisaidie. La hasha. Hapana, kazi hii siwezi peke yangu. Kama vile mnavyojua, niko peke yangu. Harakisheni basi. Na msichukue muda masaa masaa. Nisije nikapatikana mahala hapa. Vivyo hivyo ni hatari. Mko wapi simuharakishe bana? Kwani mmekata simu? Mbona vijana wako na mzaa? Mbona mko na mzaa nyinyi jamani?
Kijana wangu, itabidi ujitahidi na maana wana wako karibu na wewe. Na leo ameapa lazima wakate kichwa chako.
Kama mahala hapa hakuna network.
Lakini nitasimama pamoja nawe, nisikize. Naona bado wanakukaribia. Sijui mnakiita kiklona ama ni kinini hicho. Kijana wangu, sitia shaka.
Itabidi uharakishe. Mababu, itabidi unitumie msaada.
Tuabudu. Tuabudu sisi. Kijana wangu,
Ndio mababu.
itabidi uamini sana kwa sababu naona ukienda kuangamizwa leo.
Ah, ndio nie. Kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri.
Tumefika master. Tumefika master.
Master, shida imekuwa wapi?
Ndio sisi hapa. Shida nini master?
Umekuwa wapi bana?
Ah, master tulikuwa kwenye kile ndio tumekuja
Tuko hapa, tuko hapa.
Nimecharazwa viboko hivi ikanibidi niwatafute bana.
master. Ndio sisi hapa master tulikuangusha.
Ah, tuko hapa master, shida iko wapi?
Kamata, kamata. Umekuwa wapi?
Shida iko wapi?
Tuko hapa, shida iko wapi master?
Sasa acha niwaelezee.
Ehe.
Iko hivi.
Ehe.
Hata kichwa changu kinaniuma,
Shida ni wapi?
Shida ni wapi master?
nimepigwa mijeredi ya kichwa.
Oh. Ha. Leo tafuta
Kuna viumbe viwili.
Yaani hawa
shida ni gani?
Kuna viumbe viwili.
Aha.
wako wapi? Hakuna kazi hawa.
Viumbe viwili dhaifu.
Aha.
Kimoja kimeweza kuvaa na manguo mekundu na mashuka.
Aha. Aha. Iko wapi? Na sioni.
Wako wapi master?
Iko wapi?
Tulieni, tulieni, msiwe na haraka.
Tumetulia, tuna haraka
Msiwe na haraka, viumbe vile vina nguvu bana. Sikilizeni
Ah,
tumetulia.
niwaeleze, sikilizeni.
hazituwezi.
Sikilizeni.
Ehe.
Na mkizidi kunizungumza hivyo nitawacharaza viboko ama niwatoe kafara.
Tumesikiza master. Master.
Kabisa master, tumesikia.
Katini chini niwaeleze.
Ehe.
Umetulia master.
Tuna muda.
Kabisa.
Iko wapi hiyo nunu yangu?
Rununu yako master. Ndio hii hapa, ndio hii hapa nimeiona.
Mnaiona?
Hii hapa.
Shikilia namna hiyo. Sasa iko hivi. Kazi ni kazi rahisi. Na kunazo viumbe viwili. Na kuna mission ambayo wananikatiza nisiweze kuifanya.
Ndiyo master huyo.
Kuhusu viungo vya wale watoto. Na kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Kioko. Unamfahamu?
Kioko, namfahamu
Unanijua wewe?
Tunafahamu
Ah, kazi nzuri, kazi nzuri.
Kioko, master. Namfahamu, namfahamu.
Kazi nzuri kijana wangu.
Namfahamu.
Tunafahamu kabisa.
Inaonekana kutumia hiyo nyoyo yako inafanya kazi. Nakumbuka niliweza kukutumia na ukanifanyia kazi nzuri sana.
Kweli mkuu master.
Naona umemleta mgeni mwenzako hapa.
Yeah.
Natumai mtafanya kazi nzuri, sivyo?
Sivyo master, wewe tujue kuangusha.
Sasa iko hivi. Ah, shikilia hizi.
Tujue kuangusha.
Kazi nzuri. Natumai mtafanya kazi kwa sambamba.
Kabisa.
Sasa iko hivi. Nataka mkaweze kunisikiza. Ninataka kuna mission ambayo ninaenda kuwapatia. Na hii mission si rahisi. Kama mnavyoniona hapa, nimeweza kukimbizwa humo. Ilikuwa imenibakisha kidogo hivi nife. Kiumbe kimoja kimevaa kitambara chekundu na kingine kia white, na mwingine sijui amevaa miwani na matakataka sijui ya black. Mnamjua?
Namjua master huyo.
Tunamfahamu.
Sasa iko hivi.
Asijue ogopa.
Na hichi kichwa changu kinaniuma. Inaonekana wameniumiza akili yangu. Lakini iko hivi, sikizeni. Na kuna watoto wa 9 na kijana mmoja anaitwa Kioko. Mnasikia hilo?
Tunasikia hiyo.
Ninataka muende mkanishikia watoto na Kioko. Mumlete mahali hapa.
Sawa.
Nataka niende nikawatoe wale watoto kafara.
Sawa master.
Sawa.
Na hicho kiumbe kinaitwa clone. Itanibidi niwabaie na silaha. Kiumbe hicho ni hatari. Kinapiga mtu micheleni na mikumbo, hatari. Unakiona hiki kiboko changu hapa?
Ndio kiboko chako.
Kiko wapi?
Ndio hapa hivi.
Nimenusurika kutoroka mauti. Wameweza kunipiga. Nasikia kichwa changu kinashikwa na kichaa. Sasa iko hivi, nisikizeni vijana zangu. Najua hamwezi kuniangusha katika kazi hii.
Hatuwezi kuangusha master.
Sivyo?
Usinajua hatuwezi kuangusha.
Na kabla mjaenda katika hiyo mishoni, ningependa tukaweze kufanya na uganga uganga zetu. Mnasikia na hilo?
Kabisa.
Nasikia hiyo.
Amkeni. Changamkeni ma.
Sawa.
Changamuka mkuu.
Sawa kabisa.
Nataka tukaweze kushikana na mikono. Hichi ni kichwa changu kinafanya hivi.
Kijana wangu, usitie shaka kwa hilo. Maana atakuwa pamoja nawe kijana wangu. Najua nakuinda. Lakini usiwe na wasiwasi kwa jambo lolote.
Iko hivi vijana vyangu, kama mnavyosikia, au ni mababu zetu. Mnasikia hilo?
Nimesikia hiyo.
Nastaki waliweza kunipatia na mission. Nilikuwa na vijana na wawili. Mmoja anaitwa Masena na mwingine simjui kwa jina. Tulikuwa tumeenda kuikwamua mwili ile jamaa. Lakini chombo kile kikaanza kupotea kwa namna na ambayo sikuelewa. Sasa hivi ninaona nikaweza kukutafuta wewe. Nimekuwa nikifanya kazi na nyoyo yako. Unafahamu kuwa wewe si mtu.
Nafahamu mimi.
Unafahamu? Niliweza
Nafahamu.
Kijana wangu, siwaamini hawa watu. Hao vijana wako siwaamini.
Uko wapi?
Na sioni kama wako na uwezo wa kufanya hii kazi kijana wangu.
Sasa nitafanya nini?
Sioni kama wako na uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Nitafanya nini basi?
Wajaribu kama wako na nguvu.
Nitajaribu namna gani?
Pumbavu.
Sasa mbona unapenda kunikejeli mababu? Mbona sasa?
Nilikuambia wewe ni kinembe tu. Kinembe.
Kwa hivi sasa. Maoni yenu ni yapi? Mtaweza hii kazi?
Tutaiweza, ndio maana tunakuja, ndio maana tuko hapa.
Taweza master. Ndio maana tuko hapa sasa hivi.
Mko sawa kabisa?
Tuko hapa kabisa.
Tuko sawa kabisa.
Mtawezana?
Tawezana kabisa.
Kabisa.
Msije mkafeli kama wale wengine.
Waambie wapimane nguvu.
Hatuwezi.
Hatuwezi feli.
Pimaneni nguvu nione.
Waambie wapimane nguvu.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Hakuna cha kitu hapo.
Mbona mababu huwezi kushangilia mababu?
Wapime nguvu.
Pime nguvu kijana wangu.
Tuko sawa, tuko sawa.
Njoni mahali hapa.
Sawa.
Nataka nikaweze kuwapimana nguvu. Kazi nzuri.
Tuko sawa.
Wana wako sawa?
Tuko sawa.
Basi hicho kiumbe kikikuja, kijana wangu, kuna kitu ambacho nakupatia inaitwa irizi, ambao utawapatia vijana wako.
Ndio mababu.
Ndio kiumbe hicho kikija karibu nao wakicharaze vita vizuri. Na ukumbuke kuwa tunahitaji figo pamoja na nyoyo za wale watoto 9 ambao Kioko ako nao.
Ndio mababu, nimesikia.
Umenisikiza?
Nimesikia.
Kisha Kioko umkamate,
Ndio.
hiyo damu yake ndio tutakipo kile kiumbe ambacho ako nacho, maana tunaenda kukikamata pia hicho. Hakitakuwa na uwezo, maana vijana wangu wakikipiga na ile irizi, ile damu itaisha. Umenisikiza?
Nimesikia mababu. Na nitaweza kufanya kazi hiyo na kama vile ulivyoniagiza.
Na ili wewe uweze kuwa na nguvu, itabidi wabaki wa mama wazee
Kazi rahisi.
na ukate vinembe
Kazi rahisi hiyo.
zao uvile
Unawamaanisha nikawatoe nguo nikawabake?
na ule vinembe vyao, maana wewe usipokuwa na nguvu,
Mbona unanifurahisha mababu? Unanifurahisha sana.
sababu hii duniani sisi tunatawala,
Kazi rahisi.
sisi ndio tunatawala, ni abudu, tuabudu sisi. Mbona vijana wako wamelegea?
Mbona mfanyi na vile ninavyofanya?
Tunapenda mkuu ndio kazi.
Tunafanya, tunafanya.
Mara tatu.
Kijana wangu, kuna kitu unahitaji ufanye. Huyo kijana mmoja mweupe mcharaze,
Mgani huyo?
mbavu huyo
Njoo mahali hapa.
katika ufalme wetu huwa hatucheki. Mcharaze.
Lala mahali hapa.
Kwani masema kwa nani?
La hasha, ni kimoja tu. Nitakutengeneza njia. Kazi nzuri. Sasa iko hivi, amka. Lakini kaanza kukuvunja na utafanya kazi. Shika hii silaha. Muongoze na mwenzako. Na msikaze kulalisha katika kazi hiyo.
Atalisha mkuu.
Nimesema nataka nini hapa?
Tunakuja na watoto
Watoto wangapi?
Watoto 9.
watisa.
Na nani? Nani huyo mwingine nimwambia mje naye? Kioko, mbona msikii?
Kioko. Kioko tunakuja naye.
Kioko tulikuwa tumeipata, mababu hawakuwa wametuambia. Tulikuwa tunasikia masauti ya mababu huko.
Sawa. Hata nani mnasikiza mababu? Hiyo ni sheria yangu kusikiza mababu na kuwapa maelekezo.
Kabisa.
Kweli mkuu.
Sasa iko hivi. Nataka tukaweze kuweka hiyo fimbo mara hapa chini. Nataka tukazunguke mara tatu.
Kijana wangu, una muda, kwa sababu bado unazidi kuwindwa.
Njoni mara hapa. Nataka tuzunguke mara tatu tukiimba msanga lile.
Angalie. Angalie chomare.
Msanga lile.
Msangalie. Oh, msangalie barare. Oh.
Naam, mara hapo. Nawabariki mkafanye kazi nzuri.
Masa.
Na roho yangu ikawe nani. Mmesikia?
Umesikia hilo jambo?
Na mahali popote mtakapoenda, na hakikisho kubwa mtaweza kuwaleta na wale watoto na Kioko. Na kazi tutaifanya kama ipasavyo. Ondokeni mahali hapa. Kimbieni. Ondokeni. Asante mababu kwa kunipa hekima